Shiri na wapa kaumu yaliyo ya kheri alota.
Baada ya mapumziko mafupi tumerejea tena na tunakusihi uendelee kutazama Africa TV2, lakini pia nitumie fursa hii kukusihi pia kuhakikisha unaichangia Africa TV2 kwa maendeleo ya elimu na jamii kwa ujumla. Vipindi vingi vizuri vinapatikana kupitia kituo pendwa kabisa cha matangazo cha Africa TV2, lakini kwa sasa tupo katika Qur'ani na Maisha. Ndio kama unajiunga nasi, tupo katika kipengele cha udugu. Waswahili wana maneno wanasema udugu mali, udugu hazina yetu.
Kabisa.
Lakini kuna wengine wameenda tofauti, wanasema tunatoana roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba. Sheikh, ushakutana nazo hii misemo? Si unaishi katika dunia shehe, mbona kama unanikatalia kama unaishi msikitini? Shehe, unajua shida tuishi msikitini, tunaishi katika jamii.
Haya ni kweli. Ukiwa kwenye mikutano unasikia maneno mbalimbali kwenye redio, kwenye madaladala au tunapanda unasikia.
Daladala wewe upandi. Ila wewe unasikia kwenye redio. Daladala unapandaje wakati wewe shekhe alhamdulillah una vipandio. Allah amekuruzuku.
Alhamdulillah.
Sawa, shekhe, tunaendelea. Ulikuwa unazungumzia huu upande wa kuwafanyia wema. Maanake ulisema kuwafanyia wema upande wa mke au upande wa mume sio ule udugu ambao ndio umezungumzwa kwenye Qur'an, lakini ni katika nafasi ya wema.
Naam. Wema na kutengeneza.
Sasa shekhe, nimeamua tu niache, maanake zitakuwa sipati dhambi, lakini si nimeamua tu mimi nisishirikiana nao katika masuala mengine, itakuwa sipo katika mlango wa kupata dhambi, sio?
Ukiacha kushirikiana nao, hakuna mtu, kwani kuna mtu anakulazimisha ushirikiana na mashemeji zako? Hata sheria haikulazimishi. Lakini sisi tunazungumzia wewe si unatakiwa kuishi kwa wema na mkeo. Hiyo amri ya Qur'ani, kuishi kwa wema na wake zetu.
Ndio.
Sasa kuishi kwa wema na mkeo ni kuwatukana na ndugu zake?
Sio sahihi kuwatukana wala kuwabagua pia si sawa.
Haiwezekani, wala kuwabagua. Kwa hiyo yani vitu, yani sheria hailazimishi kwamba kila kitu lazima kitajwe na aya yake na hadithi yake, lakini vitu vinaingia kwenye jumla ya ile maana inayotajwa katika Qur'ani. Na hivi ndivyo sheria inavyokuwa. Hutaki, yani huwezi kusema kwamba kila jambo liwe limetajwa kwenye sheria. Sheria hiyo itakuwa ina vitabu kama huu msikiti basi labda.
Maanake kila jambo unataka liwe.
Lazima liwe limetajwa. Sasa ukishaambiwa waashiruhunna bilma'rufi, kaeni na wake zenu kwa wema, maana yake kukaa na mkeo kwa wema ni kutoelewana na mamake mzazi.
Hapana, maanake yule ana wazazi wake, ana familia yake.
Huo ndio wema. Unapoishi vizuri na ndugu wa mkeo, ndio unamfanyia wema mkeo. Unapoelewana na mama yake mzazi mkeo, ndio unamfanyia wema mkeo. Sawa bana? Naam.
Sawa, sasa kwenye upande wa udugu Sheikh, turudi hapa pamoja kuwa ulishalizungumza, lakini yapi mambo ambayo yanaweza mtu akiyafanya huyo vunja naye udugu?
Ndio.
Yaani kuna mambo akikufanyia basi sheria ama Uislamu unakutaka wewe ruksa huyo kuvunja naye udugu.
Hakuna kuvunja udugu kwa sababu yoyote ile.
Du, maana hili jambo kubwa sio?
Hamna.
Kwa namna
Hakuna sababu yoyote inayofikia kuvunja udugu.
maana
Yaani wewe mtu akipotoka zaidi, kwa mfano amepotoka, amekuwa mshirikina mathalan, ni kumtenga tu kwa ajili ya lile jambo analolifanya, lakini sio kwa maana kwamba unavunja udugu na yeye.
naye amekuwa mshirikina miongoni mwa dhambi kubwa, lakini sio, hakuna huo mlango.
Hapana, hapana,
Kwa hiyo wale ambao ndugu zangu na mimi ambao mnasema tukifa tusizikane, yani mimi na wewe hatuelewani tena, yani kuanzia leo mimi na wewe tusijuane hapa, Sheikh, watu wanakufuru kwa Mungu.
hamna hiyo habari. Alafu ndo kama tunaenda kukutana kwa Mungu.
Yani hapa duniani hapa kila mtu abaki na mambo yake, lakini tunaenda kukutana kwa Mungu.
Anahisi kama jambo jepesi yani.
Na yani analiongea tu na wala hilo halisumbui. Sawa Sheikh, tumpe faida kwa jicho la kawaida tu, wale ambao wameshikamana, udugu wao uko imara, wana mapenzi baina yao, wanathaminiana, huyu na yule ambaye udugu wao una matatizo watakuwa na tofauti katika maeneo yapi?
Maeneo ni mengi sana ya tofauti. Kwanza katika dini, kwa maana kwamba utakuwa umetekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Pia utapata nafasi ya kuungwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini pia moja katika faida ni kwamba unapata nafasi ya kusamehewa madhambi yako, kwa sababu tunafundishwa sisi katika Uislamu kuna siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa ofa za kuwasamehe watu madhambi yao, na katika ambao wanaipoteza hiyo nafasi ni ndugu ambao Wamekwaruzana. Sio tu wamekata udugu, ile kukwaruzana tu, kugombana, wakawa wana hasira kila mmoja msemo zake siku mbili tatu.
Kugombana.
Mwenyezi Mungu asema waacheni hao mpaka watakapoelewana. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana, lakini kuna faida nyingine za kidunia kama tulivyosema, ndugu mnaposhikamana matatizo yenu mengi mtayamaliza. Sawa? Hata wazazi wenu mtawaangalia vizuri kama mmeshikana vizuri. Pakitokea mzozo ndani ya familia ni rahisi sana kusuluhishwa. Lakini hata maendeleo yanapatikana ndugu mkiwa pamoja.
Na tunayaona.
Ndugu mkikaa pamoja, yani maendeleo yanapatikana. Wewe angalia, kuna baadhi ya watu anaanza biashara mtu mmoja, yani ghafla utakuta ndugu wote kila mmoja ana biashara. Ni ule mshikamano.
Hasa ngozi nyeupe, si ngozi nyeusi shehe, si tuna nini?
Hata sisi ngozi nyeusi tupo ambao watu wapo watu, kuna familia nzima wanafanya biashara na watu wanaowajua wanaambia bana pale Ayubu ndiye kawezesha, yani Ayubu alivyoanza biashara akafanikiwa, kawezesha ndugu zake wote, kuta watu wote kila mmoja mambo yake mazuri.
Wachache shehe. Ndo msingi.
Hii inaletwa na mshikamano. Lakini hata likitokea jambo nyumbani, hata la aibu, ni rahisi kuliziba.
Kuliziba. Hapo shekhe nimekuelewa vizuri. Kuna dharura imetokea, mama nyumba yake imeanguka ghafla tu.
Kuna mambo mengi sana ambayo ni faida za kuunga udugu, ukiachilia mbali na swala la kuingia peponi.
Maanake ulonga udugu pepo
Kama mtu anayekata haingii, anayeunga kinyume chake.
kinyume chake kwamba pepo itakuwa mikononi mwake.
Ni vigezo vingine tu vitakavyoangaliwa. Kama mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, sio naunga udugu afu mshirikina, haina faida kwako.
Sawa sawa shekhe, unajua Waswahili sio umenichekesha. Kuna watu wanaunga udugu lakini washirikina. Huo udugu uliounga hautokusaidia.
Una faida.
Shekhe, hakuna kitu kizuri kama mmekwenda kwenye familia mnakuta mmepaki magari watu saba wote, huyu anashuka kwenye ndinga huko. Lakini bahati mbaya sana Waswahili hilo hatulipendi. Yaani shekhe, kuna watu wanapenda kuombwa. Yaani shekhe, mtu kaunga udugu na mtu ndugu yake, lakini anaona raha kuombwa. Ile kumpa mtaji wa biashara, nenda kafanye biashara, nenda kafanye msingi wako wa maisha, huyu mtu hapendi. Lakini ukimwomba anakupa shekhe.
Kuna tatizo la watu Mwenyezi Mungu mwenyewe ni ana hikma zake katika maumbile yake. Kuna watu huwa wanapenda wao ndio kuwa vijogoo kwenye familia.
Vijogoo, yani wawe wafalme, wakae juu, kila kitu mimi.
Yani kila jambo ni yeye, kila jambo ni yeye. Kuna watu wengine wanapenda hivyo, na anahisi kwamba mimi nikimsaidia bwana mdogo huyo Ayubu, yani kesho naye tukienda nyumbani kule naye atakuwa naye anaulizwa, kwa sababu wajua mtu nyumbani mtu anaulizwa yule mwenye haijalishi umri.
Haijalishi umri. Mtu kafa sasa, ngoja ngoja mdogo wako atarudi kutoka South Africa ndo atatuambia wewe ndo kaka wa kwanza.
Ngojeni fulani aje, ngojeni fulani aje. Sasa ile ngojeni fulani aje, ukiona kwamba mbona nitaikosa, tutakuwa tuko wengi, mbona mimi sitokuwa muhimu tena.
Heshima yangu mbona ile?
Sasa hii ni tabia mbaya, ni tabia mbaya. Kuna vitu vingine ni vya kipuuzi kusema kweli, havina faida, kwa sababu hakuna raha Bwana Ayubu kama kuwaona ndugu zako watano sita, alafu wewe ndio sababu ya mafanikio yao.
Yani mimi ndo njia.
Hiyo ndio raha.
Unakuwa proud sana, yani unaona raha.
Lakini eti unaona ndugu zako watano sita wote maskini, wewe ndio kibosi, kwamba hebu njoo wewe chukua shilingi 10,000 nenda basi, hiyo ndio fahari.
Ushamba huo.
Wewe unatakiwa wewe bwana, hebu toa 100,000 mpe mama afanye mambo yake. Una nguvu kwa sababu mimi ndio nini?
Ndio lilikuwa daraja ya wewe kupita mpaka kufika huko ulipofika.
Mpaka kufikia hapo. Wewe unakaa unaambia jamani, naombeni milioni moja moja hapo. Kuna jambo hapo nyumba ya mama lazima irekebishwe. Watu wanakuja wanaangusha milioni moja kwa kaka. Hiyo raha ya namna gani?
Raha, raha, raha sana, raha.
Sasa wewe unataka raha wewe maskini, alafu wewe eti uwe tajiri ndio kila kitu ufanye wewe.
Ndio we tunaita umimi huo.
Umimi huo.
Kwamba mimi ndio mimi, yani bila mimi ile familia ile.
Haiwezi kwenda.
Kwa Sheikh, kwa tafsiri hiyo, kama imetokea nafasi, maana yake kuna nafasi za watu wawili, kuna sehemu fulani utakao muunganishe mtu, mpe nafasi kwanza ndugu yako.
Ndio kabisa.
Ndugu yako mpe kipaumbele.
Lakini kama ni nafasi za kazi kwa mfano, lazima uhakikishe kwamba ndugu yako ana vigezo. Ewa, sifa anazo.
Anastahili kukaa.
Yaani mtu watu wajua, watu wengine wanalaumiwa. Labda nikutajie kwa mfano makabila, kuna makabila fulani wanakuambia bwana, hapa ukiweka Mchaga hapa siku mbili tatu pamejaa Wachaga, ukiweka Muhaya hapa siku mbili tatu pamejaa Wahaya. Mimi si walaumu, Swala ni moja tu, ndugu yako amekidhi vigezo,
Anafaa kukaa kwenye hiyo nafasi.
anafaa katika hiyo nafasi, hukumdhulumu mtu ukamweka ndugu yako, kwa sababu ikiwa ni shughuli zako binafsi wala hakuna anayekuuliza, lakini ikiwa ni shughuli za umma, wewe watu si wanatakiwa wafuate zile taratibu, watu wajafanya interview na nini na nini, atakaye faulu wewe pale, ile jambo sio lako, huwezi kuchagua kwa utashi wako, utachagua kwa vigezo vilivyowekwa na nchi. Sawa? Wewe kuwasaidia ndugu zako ni kuhakikisha kwamba wanapata hivyo vigezo kabla hawajakuja. Hapo huwezi kulaumiwa na mtu. Halafu kuwapa taarifa wakazipata, hawa wengine watapata taarifa kwa njia zilizopo, lakini wale ambao ni ndugu zako kuwaambia jamani, huku ofisini kwetu bwana kuna interview itafanyika tarehe 22, njoo, hakuna tatizo, wala mtu hawezi kulaumiwa.
Njoo, Lakini sio kimemo.
Hata kimeo maana yake nini?
Kimemo yani karatasi inaandikwa mwajiri huyu ni ndugu yangu, mpe nafasi.
Hapana. Mfano nafasi kwamba ndugu yako ameingia, anaye ameingia kwenye interview, wewe umefanya mpaka kuhakikisha kwamba ndugu yako anaingia kwenye interview, kule akapambane na wenzake.
Lakini shekhe unamwambia bwana, ndugu yangu huyu kama anastahili ashe hii kawaida. Sasa shehe, mbona utakukubali huyu bwana ndugu yangu mimi?
Sikiliza Ayubu, kuna vitu lazima tuvitofautishe.
Sawa.
Tunaposema kwamba mtu kuwasaidia ndugu zake, tutofautishe vitu vya ndani na vitu vya umma. Vitu vya umma ni haki za watu wote.
Okay.
Lazima kuwe kuna mipaka katika kuwasaidia ndugu zako. Sawa? Kuna watu hapa wamelaumiwa kwamba walikuwa wanawapa tenda ndugu zao za ujenzi na mtu yuko serikalini kwenye mashirika ya umma. Lakini ukifuatilia kwamba yule bwana alikuwa ndugu zake anawatengeneza kwamba bwana kampuni, tengeneza kampuni yenye 1 2 3, lazima vigezo vitengeneze. Vile vigezo vinavyotakiwa na serikali lazima uwe navyo.
Vifanane.
Sawa bwana? Anachoweza kumsaidia ndugu yake cha kwanza ni hicho, kumtajia vigezo vinavyohitajika serikalini na avitimize. Cha pili ni kumpa taarifa juu ya bwana, kuna nafasi sasa hivi, lete maombi yako, ambayo inatangazwa kwa watu wote. Sasa akija huku vigezo vimekidhi, anachaguliwa. Wewe unakuja kusema kwamba wewe kaleta ndugu zake?
Hakuna.
Hapana.
Kwa maneno yako shekhe, niwahusie ndugu zangu Wazaramu, Wandengereko, Wabondei, Wadigo, Wamasai, watu wa Iringa huko, tushikane mikono, manake kama ndugu yako anastahili kukaa kwenye nafasi fulani, mpe nafasi, lakini kubwa tuunge udugu, tuwe na mapenzi baina yetu. Shekhe, mimi nikushukuru kwa kupitia mazungumzo haya. Naamini kuna familia ilikuwa na matatizo huko, kupitia kipindi hiki insha Allah itakuwa sababu ya wao kuweza kuelewana.
Insha Allah.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi hiki. Ukitazama muda wako utagundua kuna kipindi kingine kinatakiwa kifuate badala ya kipindi hiki. Kwa sasa sisi hatuna la ziada, tunainua kilichokuwa chetu. Kesho nayo ni siku, Allah akijalia, tutakutana hapa. Kwa niaba ya timu nzima, endelea kutazama kituo bora kabisa cha matangazo hapa Tanzania, Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Na ni siku nyingine nzuri ambayo tunapata bahati nzuri ya kutazama kipindi kizuri, kipindi ambacho kinaletwa na shekhe mzuri. Alhamdulillah. Shekhe mzuri katika yale ambayo anazungumza, ambayo tunajifunza kupitia kipindi bora kabisa Qur'ani na Maisha. Binafsi nafurahia sana kufanya kipindi hiki. Imani yangu natuma hata we mtazamaji ambao unatazama Africa TV2 mwongozo wa maisha, unafurahia hiki kipindi ambacho kinakuja mbele ya macho yako. Ni dakika 30 tu, lakini kuna mengi mazuri ambayo unajifunza. Mimi naitwa Ayubu Mgema, ndiye ambaye nakiongoza kipindi hiki, lakini kama nilivyokuambia awali kwenye upande wa mwalimu ambaye anatufundisha hapa si mwingine bali ni Sheikh Muharrami Mwaita. Sheikh Muharrami, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Siku nyingine, uko vizuri? Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Alhamdulillah. Karibu tena katika meza yetu hii ambayo tunajifunza mambo mengi. Mara ya mwisho hapa ulituachia msemo ambao mimi hadi leo naishi nao, hakuna kheri kwa yoyote ambaye atavunja udugu na ndugu yake Hata kama anaswali, anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na khairati zote ambazo anazifanya, midhali hana kheri na ndugu yake, basi kheri kwake haipo. Moja kati ya msemo mzito shekhe, inawezekana umeusema, lakini una tafakari kubwa katika dunia ambayo tulokuwa nayo. Kwa mfano shekhe, katika maisha tulokuwa nayo sasa hivi, kila mtu anaishi kivyake, na wengine wanafanya hivi shekhe kwa maana kuwa hataki bugdha na mtu. Yani Sheikh Muharram, unaishi maisha yako, una gari lako zuri, watoto wako wanasoma vizuri, una gari kama zile tatu ambao umeipaki nje ya msikiti pale. Wewe unajiangalia wewe kama wewe shekhe, yani na unaamua tu mimi simbuguzi mtu, yani ndugu zangu mkiwa na matatizo niambie, lakini ushirikiano wa namna yoyote ule nitawapa, lakini mimi naishi maisha yangu na ndugu zangu niliowachagua, mke na watoto wangu. Huyu atakuwa yupo katika kukosa kheri kama ulivyotuambia mara ya mwisho.
Pale nilipozungumzia ndugu ni kina nani, nafikiri naweza tukaanza jibu lako la swali lako hapo hapo kwamba ndugu wa mtu ni wale watu ambao ana nasaba nao ya moja kwa moja.
Sawa.
Nafikiri kusema nasaba nao inaeleweka Kiswahili.
Nasaba inaeleweka.
Na mwanzo kabisa wa juu kabisa katika ndugu ni baba na mama,
Naam.
halafu watoto na ndugu uliozaliwa nao, baba mmoja mama mmoja na baba mmoja. Yani ile ndio makusudio Mwenyezi Mungu aliposema wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, na watu wenye undugu wana haki zaidi ya kufanyiana wema, yani katika kwa mujibu wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba'dhuhum aula bi ba'd, baadhi yao ni bora kwa baadhi nyingine, kwa maana wao wanatakiwa wao kwa wao wawe bora, kila upande wawe bora, uwe bora kwa upande mwingine.
Kwa mwenzio.
Na wanasema wa ulul arhami ni watu mliozaliwa, yani udugu wenu unaambatana na kuzaliwa.
Waswahili wanasema toka nitoke, tumbo moja.
Hapana, sio tumbo moja. Yani udugu wenu unasababishwa na kuzaliwa.
Bado hapo Kiswahili chako bado tata Sheikh. Kiswahili cha pwani. Kwa tuendelee kutufafanulia ili tuelewe.
Kuna udugu ambao ni udugu lakini hausababishwi na kuzaliwa. Kuna udugu wa ndugu zake mke,
Okay.
kuna mama mkwe pia, sawa, kuna baba mkwe. Hawa ndugu zako, lakini sio ndugu wa kuzaliwa. Udugu wao hausababishi na kuzaliwa. Lakini mjomba ni ndugu yako ambaye sababu yake ni kuzaliwa.
Okay. Nasabu ile ndio inakwenda sasa. Sawa.
Ehe, ndio wa ulul arham.
Hapo nimekuelewa. Shida unatupeleka haraka haraka sana. Lakini ukienda taratibu tunaelewana vizuri.
Sasa tunapozungumzia ndugu au wanapozungumzwa ndugu kwenye sheria, wanakusudiwa ndugu kwa kuzaliwa, sio ndugu ambao sio wa kuzaliwa. Hawa ndugu ambao sio wa kuzaliwa wanabaki katika daira ya wema, sawa, eh? Kwa sababu tayari tumeungana, mama mkwe, baba mkwe, mashemeji, hawa wote ni watu wa kufanyiwa wema, lakini hawaingii pa tunapozungumzia kuunga udugu, hawa hawaingii.
Baba mkwe.
Hawa wanafanyiwa wema kwa sababu hizo zilizotokea. Sijui unanielewa?
Na kuelewa vizuri kwa sababu ya tumeunganishwa na kitu.
Tumeunganishwa na kitu ya wajibu wa kuwafanyia wema.
Kwa hiyo nina haki ya kufanyia wema, wajibu wa kufanyia wema.
Na Ayubu, haki na wajibu wewe unazichanganya.
Naam. Nasichanganyaga. Taratibu tutaelewa mpaka tunamaliza siku 30 itakuwa ishanyooka.
Na kwa hiyo ndugu ambao wanakusudiwa katika kuunga udugu ni ndugu wanaosababishwa au udugu unaosababishwa na kuzaliwa.
Sawa.
Na daraja ziko vile vile kama ilivyo kwenye mirathi na nini, ndio daraja za undugu ziko hivyo hivyo. Lakini wema ni nini? Wema ni kitu gani? Katika kuna maelezo yote ya kisheria kwamba huu ndio wema unatakiwa kuwafanyia ndugu zako. Wanawachuoni wengi wanazungumza kwamba wema ni ule wema ambao unajulikana kwenye jamii.
Jamii husika.
Yaani ukifanya hili umewafanyia wema wazazi wako. Kwa sababu unajua Sheikh Ayubu, mila zina mchango mkubwa sana kwenye sheria.
Mila
Mila zitakapokuwa ziko sawa, hazipinzani na zimepita.
ziko sawa, hazitoki, hazipinzani katika chekeche letu zikipita.
Kwa sababu utakuta leo mathalan mtu kumbusu kichwa baba yake na mama yake, mtu kumkumbatia baba yake na mama yake, Katika baadhi ya maeneo ni jambo moja zito sana. Yaani wewe ukionekana humbusu babako unaonekana kama vile huna mapenzi naye.
Huna mapenzi naye, huthamini uwepo wake.
Wakati sehemu nyingine ukimbusu babako kichwa, watu wote wanashangaa, watu wanashika kichwa.
La haula, huyu vipi huyu?
Sasa wema unaendana na jamii.
Na mazingira yale environment.
Na japokuwa kuna vitu vya msingi ambavyo vipo kila sehemu. Kwa mfano swala la baba yako kama hana uwezo kumpa chakula, au hata kama ana uwezo ukawa unampelekea zawadi, unatoka kazini unampelekea baba nini, kumnunulia baba nguo nini, zawadi zawadi zile za wazazi na nini. Huu ni wema ambao ni wema wa kidunia. Yaani dunia nzima hali iko hivyo.
Iko namna hiyo.
Lakini kuna mambo mengi ambayo yapo. Yaani sasa hivi nachanganya sasa kati ya wema wa wazazi na kuunga udugu. Mambo ambayo ndugu wanafanyiana. Sisi kitanzania, hata Tanzania leo kimakabila yetu, unakuta Wadigo ndugu vitu wanavyofanyiana ni tofauti na Wasambaa vitu wanavyofanyiana. Yaani kwa Wasambaa kuna vitu kwamba hivyo vikifanyika mtu amewafanyia na wema ndugu zake. Lakini kwa Wadigo vitu vile vile havikubaliki, wana vya kwao.
Havikubaliki.
Usa wema unategemeana na hali hii, japokuwa kuna ile misingi iliyotajwa kwenye dini, ile lazima iwepo kwa kila watu.
Kwa mimi nikiamua kukaa na watoto wangu nikasema mimi hao ndo ndugu zangu, nitakuwa nipo katika daraja ile la watu watatu waliosema baada ya wazazi.
Sijasema hivyo. Ukisema wewe kwamba wewe na watoto wako tu, bado hujaunga udugu.
Nikiwa nafanya hivyo kwa kuepusha shari.
Udugu Bwana Ayubu, udugu huwezi kuutengeneza wewe wala huwezi kuwekea mipaka wewe. Udugu umewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala la kwamba nani ambaye ana haki zaidi kuliko mwingine, hili ni jambo lipo kwenye sheria. Kwa mfano, Sheikh Ayubu, wewe una shilingi 10,000. Sawa? Kuna mama yako mzazi anataka shilingi 10,000, kuna kakako anataka shilingi 10,000. Nani mwenye haki ya kumpa?
Mama bila shaka.
Ndio hicho kinachoangaliwa. Lakini sio kwa sababu kusema kwamba mimi sasa hivi mimi na watoto wangu tu, watu wengine basi, alafu eti useme kwamba wewe ndio umeunga udugu zaidi kwa sababu uko na watoto wako. Hapana. Udugu huwezi kuwekea mipaka wewe. Udugu umewekewa mipaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote wanaoingia kwenye ndugu ni ndugu zako na wote wanatakiwa kuwaunga. Sasa katika kuwaunga, kama ni vitu ambavyo vinahitaji uwezo, ndio utaangalia zile daraja sasa. Kwa sababu haiwezekani uache watoto wako wanalala na njaa ukampe chakula kaka yako au mtoto mdogo wa nini.
Mtoto wa baba mdogo au
Wewe una wajibu mkubwa huku.
kwanza huku.
Kwanza anza kwa watoto wako, halafu kinachobaki ndio endelea kwa watu wengine.
Sasa Shekhe, wakati unazungumza pia hapa nimekunukuu ukisema kuna ule udugu ule wa baba mkwe mama mkwe ambao ndio familia zetu zipo, lakini kuna maswala hapa tunayaleta sasa katika maisha yetu ya Waswahili ambayo tunaishi.
Naam.
Kuna mfano umeoa mwanamke, kuna familia yao, lakini ile familia mwanamke wewe tangu unaanza kumposa hajawahi kukukubali. Yaani wewe mwanamke ni yale mapenzi yake kwako, amesema mimi huyu atakuwa mume wangu, lakini ndugu wake wote hawajawahi kukukubali.
Ndio.
Na wewe kama binadamu una roho, una moyo, umeingia kwenye ndoa, umempata yule binti, mnaishi katika maisha, ukaamua Sheikh kwamba wale watu sio walikuwa wanitaki mimi, na mimi nawanyoosha sasa. Chuma ninacho ndani, lakini mimi sithamini uwepo wao na wasinishirikishe. Tena namwambia mkeo, ukiwa una shida mimi nakupa hela kwa mambo yako, lakini masuala ya familia yako usiniambie, pambana nayo mwenyewe, pambana na hali yako. Hii limekaaje Sheikh?
Hilo sasa tunarudi kwenye haki za mume na mke.
Kule
Kule si sahihi mume kujenga msimamo hasi kwa ndugu wa mke.
hata kama alikupiga vita Sheikh.
Nafikiri hata kama amekupiga vita. Kwa sababu gani? Ayubu, wewe una wajibu wa kuunga udugu wako na mkeo ana wajibu wa kuunga udugu wake. Nyinyi mmeshakuwa pamoja, mnatakiwa kila mmoja amsaidie mwenzake kuunga udugu wake. Moja katika haki za kwenye ndoa, mke amsaidie mumewe kuunga udugu wake na mume amsaidie mkewe kuunga udugu wake. Sasa wewe utakapokuwa umewajengea msimamo mgumu ndugu wa mkeo, hebu niambie, mkeo unamweka katika mazingira gani katika Kwa ndugu zake.
Unamwacha njia panda. Utamsumbua, yani kule ataonekana umeolewa na mtu si chochote, na wewe utamwambia kwamba unamwaminisha kwamba wazazi wako si lolote si chochote.
Sasa hata kama walikufanyia mabaya, lakini kumbuka kwamba wale ni ndugu wa mkeo, na yeye mkeo ana wajibu wa kuunga udugu wake. Sasa ukiwa wewe unaendelea kuwavuruga, maana yake unamvuruga na huyu. Yaani wewe wakati unatukanana na ndugu wa mkeo au huwajali, unaona hawana maana, kumbuka wale nao wataendelea na ugomvi na huyu mke ambaye ni ndugu yao. Ugomvi wao na huyu utaendelea kwa sababu ya wewe. Lakini wale watu hata kama hawakuthamini, na mara nyingi ya mambo yanatokea, swala la watu kwamba hawakukubali kwenye ndoa mara nyingi linakuwa pale mwanzo. Sawa? Mkishatengeneza force fulani hivi mkalazimisha,
Bondi ile kishakaa.
ukishamkamata yule bibie yule unayemtaka, halafu katengeneza sasa mahusiano mazuri na wale watu.
Kumbe kuna kumkamata.
Hey, si unaye tayari umemuoa, ndio kumkamata huko.
Aiyo. Hala. Sawa, ngoja twende mapumziko afu tutarejea. Mtazamaji, twende mapumziko. Shekhe ni mtu wa pwani, kwa hiyo pia kuna vitu pia chukua wakati anaongea, kuwa naye makini katika kila hatua. Twende mapumziko alafu tutarejea hapa kuzungumzia hili la kuunga udugu. Karibu, twende mapumziko alafu tutarejea.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri.